Salamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tukiangazia hadithi ya Kifo cha Suluhu ambayo imeandikwa naye Dominic Maina Oigo. Swali letu: aliacha machozi yamtoke shibe yake kwani asingeweza kujizuia. Barua ile ilimfichulia siri si haba. Thibitisha kauli iliyopigiwa mstari ukirejelea hadithi Kifo cha Suluhu. Kauli yetu iliyopigiwa mstari ni barua ile ilimfichulia siri si haba. Kwa hivyo hapa tunaangazia mambo aliyopata kuyajua Abigail kupitia kwa ile barua iliyoandikwa naye Bi Suluhu, lakini alipata mfukoni mwa Bwana Suluhu. Kwanza, alipata kuyajua matatizo katika asasi ya ndoa, kwani Suluhu anamsababishia mkewe uchungu kwa kutengana naye na hapati fursa ya kuzungumza naye. Pili, anapata kujua ukatili wa Suluhu kupitia kwa ile barua ikiwemo kumua mamake Abigail. Pia anapata kujua usuli na mabadiliko. Anamkumbusha kazi yake ya kuuza makaa. Bi Suluhu anamkumbusha mumewe Suluhu kazi yake ya kuuza makaa ilivyofika hatima ya ghafla, kisha akatoa ubunge kwa mbinu azijuazo. Pia anapata kujua uvumilivu wa Bi Suluhu. Bi Suluhu amevumilia kwa ajili ya watoto na kuwalea, na wa kwanza amekamilisha darasa la 8. Uaminifu wa Bi Suluhu pia unajitokeza kupitia kwa ile barua. Anasisitiza jinsi anavyompenda mumewe wala hajawahi kumwendea kinyume. Bi Suluhu pia anaonyesha dhamani ya ndoa ya kuweka siri kwa kumhakikishia mumewe kuwa hajawahi wala hatatoa siri zake anazojua. Ufisadi na kutowajibika pia kwa Bwana Suluhu kunajitokeza pale. Suluhu haleti maendeleo kwa kuwa anawalipa wasichana wa vyuo vikuu na kula nao uroda. Pesa anamlipa Bwana Ngoma aliyefadhili siasa zake. Pia ushauri wa Bi Suluhu kwa mumewe Suluhu unajitokeza pia pale kwenye ile barua, kwani anamtaka ama anamuasa akome tabia zake kwa kuwa hali yake ni baya. Shukrani za Bi Suluhu pia zajitokeza pale, anamshukuru kwa mema aliyomtendea kabla ya kubadilika na yale aliyotendea wazazi wake. Athari za kutowajibika pia zinajitokeza kupitia kwa ile barua. Bi Suluhu anamlaumu mumewe kwa kifo chake anachotarajia kutokana na kukosekana nyumbani na uzizi vinavyomletea msongo wa mawazo. Utamaushi wa Bi Suluhu, anakiona kifo kama suluhu. Kufichua yaliyofichika. Barua hii inategua kitendawili cha kifo cha mamake Abigail aliyepatikana ameuawa. Kuonyesha mustakabali wa jamii mpya, Abigail anajuta kuingilia ndoa ya Suluhu. Anaona kifo cha Suluhu hakitafaa lolote. Kifo kifaacho ni cha maovu na kupalilia utu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunapata kuyajua, Abigail anapata kuyajua kupitia kwa ile barua.